Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru alhamdulillah tumeamka salama leo. Jana ilikuwa tuko na Abu Shuraim, tumeenda River Tana kule ndani ndani tukafungua visima alhamdulillah. Wallahi yasikitisha sana tukiona Waislamu wenzetu watafuta maji, wengine watembea distance ndefu kutafuta maji, na maji ambao si matamu, ni maji ya chumvi, lakini pia kwa wao, kwa kulingana na mahitaji yao, hayo maji yanawaridhisha. Tuwashukuru sana wafadhili waliojitolea kupelekea kujengewa visima hivi, na pia Abu Shuraim kwa kazi anayoifanya yatoka Mombasa yenda mpaka kwenye vijiji kule ndani ndani kutafuta watu ambao wahitaji hayo maji. Na pia kuna misikiti, kunao Waislamu ambao hawana sehemu ya kuswalia, misikiti yakajengwa katika vijiji vile, alhamdulillah kukapatikana mahali pa kuswali. Manake mujtama bila msikiti sijui watu wataswali wapi. Na pia tumshukuru sana Abu Shuraim kwa kutupa fursa ya kuandamana na yeye mpaka kwenye vijiji vile, tukajionea shida watu wanazozipitia. Jua kali, hamna kivuli, miti yankauka, hakuna hata matunda, lakini wakazi wa kule kuchimbiwa visima tu wakapata yale maji, washukuru sana na wamefurahika. Watoto wadogo pia tukawaona, tukajaribu kuwapa angalau biskuti pia wafurahi na wao. Na hivi sasa tuko katika nyumba ya rafiki yake Abu Shuraim hapa, tumekuja kidogo kupumzika. Alhamdulillah, ametupa nafasi, ametukaribisha kama wageni wake na tumefurahi. Shukran.
Anachukua fursa hii kumshukuru Abu Shuraim kwa kutuambia sisi vijana hawa watatu kwamba kutakuwa na usafiri wa kwenda kuona vijiji huko. Alhamdulillah, tulipofika kule yasikitisha sana kuona wale watu watoka mtaa mwingine mpaka kwenda mwingine kuchukua maji, lakini kwa juhudi za Abu Shuraim akaenda akawachimbia visima na jana tukavifungua. Tumeweza kutembea vijiji vingi sana, wallahi yasikitisha sana. Na vile vile tumshukuru pia Abu Shuraim kwa uchofu wa safari, amekuja akatuleta kwenye nyumba ya rafiki yake ili tuweze kupumzika. Na kama mnavyoona hapa mandhari ni nzuri na nyote mwakaribishwa inshallah. Shukran Abu Shuraim.
Namshukuru Abu Shuraim kwa kunipa nafasi hii adhimu. Kwa mara ya pili nimemfuata Abu Shuraim, kwa first time nimekuja naye ndo tukashukia hapo Lamu, this time tumeshukia hapa Malindi. Tumesoma mambo mengi sana tulipoenda Tana River, tumeenda vijiji vingi tofauti tofauti ambao watembea miles. Vijana wenzangu wamefurahi sana kwa hii, kwa sababu wanalearn vitu vingi.
Mwenyezi Mungu ambariki mzee wetu kama huyu, Mwenyezi Mungu ampe afya, na wote wale mandugu zangu ambao mara nyingi hunipigia simu wakiniambia ukija katika mji wa Malindi tutembelee, insha Allah tuko njiani, ni nafasi tu. Nyinyi ombeni Mungu project ziwe nyingi zaidi. Nikienda Tana River nichelewe kurudi katika mji wa Mombasa. Likifanyika hilo basi mujue mtanipata. Jazakumullah khair, Mwenyezi Mungu abariki. Lakini pia napenda ni wapongeze vijana wangu hawa ambao nimeweza kufuatana na wao kutoka katika mji wa Mombasa. Pia nimekuwa na wao katika project hizi ambazo kwamba tulikuwa nazo katika maeneo ya Tana River, na wallahi naweza kusema kwa vijana kama hawa Mwenyezi Mungu amewapa moyo, Mwenyezi Mungu amewapa imani, kwa sababu wamenifuata wakijua waenda katika maeneo ya taabu, maeneo ya shida, maeneo ya njaa, kwa sababu safari kama hizi mara nyingine hata kula sisi huwa twashindwa kula, kwa sababu ni vijiji ambao kwamba hakuna mahoteli, hakuna mahali pa kula chakula, na hata kama kiko chakula ni chakula ambacho kwamba mara nyingi hakitusilihi sisi, manake hakiendaji na sisi, yani hakiendani na sisi. Lakini wallahi vijana kama hawa wanifuata alfajiri tulipokuwa tunapita katika maeneo ya Malindi na tumeteremka kwenye hoteli moja, nikawaambia kuleni kisawasawa, kwa sababu huko tunakokwenda sisi mara nyingi huwa hatuli mpaka jioni tukimaliza shughuli, kwa sababu ni maeneo ambayo kwamba si rahisi kupata chakula. Lakini wakaona labda nafanya mzaha, wakala tu, yani wakana chai ya kawaida. Lakini pamoja na hayo wakaweza kustruggle na mimi mpaka jioni.
Na uzuri wake ni kuwa na mimi pia nime surprise kwa kuwaleta sehemu kama hii, kama vile nilivyowa surprise wanafunzi wangu wengine kwa kuwapeleka katika maeneo ya Lamu, na hawa pia nimewa surprise kwa kuwaleta mahali pazuri kama hapa kwa kupitia muito wa mzee wetu Sheikh Umar Al-Amud. Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, yeye na watoto wake. Nasema ya kuwa tabia hii alonayo mzee kama huyu ndio tabia alonayo watoto wake. Watoto wake pia nao pia wametukua tabia kama ya baba yao kwa ikramu na kuheshimu watu na kuwakirimu wageni. Mashallah, pia nao wametukua mfumo huo huo. Mwenyezi Mungu aibariki familia mzima kwa jumla. Mwenyezi Mungu aihifadhi familia kama hii. Mwenyezi Mungu ainusuru familia kama hii, na Mwenyezi Mungu awape kheri wapenda kheri wote wote, kuanzia wale wanaotuma miradi yao na hata wale wanaosukuma dua zao na hata wale ambao kwamba wanaofanya ikramu kama hizi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.